Amesema wakati siku ya afya ya kinywa na meno inaadhimishwa, wizara yake imekuwa na changamoto ya kukosekana kwa madaktari katika baadhi ya vituo vya afya vya kutibu maradhi hayo, huku nyingine zikaonekana kutotoa huduma kutokana na ukosefu wa vifaa.
Serikali inajitahidi kuboresha huduma za afya kwa ujumla, ikiwemo huduma za meno, ili kila mwananchi afurahie huduma zinazotolewa na vituo vyetu vya afya. Mabadiliko ya tabia na ulaji yameongezeka wimbi la maradhi ya kinywa na meno. Ulaji wa mara kwa mara wa vitu vya sukari, we like to eat sugars. Hasa watoto wetu wanakula sana pipi. It's not good. Any food which has sugar content is not very healthy. Am I? Yes, I'm not a doctor. I'm a banker by profession, so I'm sorry. So ulaji wa mara kwa mara wa vitu vya sukari unaongeza kwa kasi kikubwa kasi ya meno kutoboka. Watu katika umri tofauti wanaathiriwa na kutoboka meno. Meno yasiyotibiwa yako kwenye hatari ya kupotea kwa kufikia mahali kulazimika kung'olewa. Kupotea kwa meno kunapunguza ubora wa maisha na kuleta usumbufu mwingi wa maisha yetu ya kila siku.
Daktari Dhamana Kanda Unguja Muhidin Abdalla Mohamed amesema maradhi ya kinywa na mdomo yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, hususan kwa watoto wadogo ambao mara nyingi hutumia vyakula vya sukari. Naye daktari mkuu kutoka shirika la HIPS Dr. Firoz Jafar amesema shirika lake litaendelea kuisaidia Zanzibar kutoa matibabu ya meno akishirikiana na timu ya madaktari ya Wizara ya Afya pamoja na madaktari kutoka Australia.
Have been possible without collaboration between HIPS and Zanzibar government, meaning Ministry of Health. With the blessings of the minister, whom I know reasonably well, he has given us carte blanche to help the people locally.
Siku ya kinywa duniani inaenda sambamba na utoaji wa miswaki na mabuku pamoja na kutoa huduma za meno kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.